Mnyama alikuwa mwenyeji wa Mbeya City katika dimba hilo. Mdau na mtangazaji aliyevaa jezi ya Tanzania Prisons anaamini Mbeya City walicheza chini ya kiwango kwenye mchezo wa hapo jana, na ushindi ambao wameupata Simba ni kutokana na uzembe mkubwa uliofanywa na Mbeya City. Blaine Mpogole, kwa nini unaamini kile hakikuwa kiwango cha Mbeya City?
Na ukipita kwenye ukurasa wake ana waraka.
Shida ni nini
Yaani ule sio andiko, ule ni waraka wa malalamiko.
ya Mbeya City?
Mbeya City.
Kwamba Mbeya City Mbeya City
Umesoma? Umeelewa lakini?
Amini.
hakustahili kukutana na kipigo kile kutoka kwa mnyama.
No, mimi hofu yangu sio kwamba Mbeya City kupoteza mchezo au Simba kushinda. Hoja yangu ilikuwa ni namna ambavyo Mbeya City kapoteza mchezo. Ndio hoja yangu ilivyokuwa. Ukijaribu kuangalia kwa aina ya magoli ambayo Simba aliyafunga, ambao unaweza kusema kwamba utawapa credit moja kwa moja Simba, ni goli la kwanza ambalo Morris Abraham alilifunga.
Yeah.
Na the way Simba alivyokuwa ame approach game, unaweza kusema kwamba walideserve kupata ile goli la kwanza.
Yes. Of course na credit pia kwa Mpanzu, bao la kwanza namna ambavyo alilicreate, yeah.
Maswali yangu yalikuwa ni kwa Mpanzu alichokionyesha. Yeah, the way alivyocheza na Soa kule pembeni, ana cut inside, anapiga cross ambayo ni V-pass Morris Abraham. Tukio lile alifanya jana ndo ilibidi alifanye dhidi ya Petro de Luanda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Ukirudi maswali yangu hapo katika magoli mawili ambayo yalipatikana kwa Simba. Kuna goli ambalo lilifungwa na Jonathan Sowah. Mbeya City ndo ambao wanaumiliki wa mpira. Beki wao wakati amecheza, wakati nakumbuka Kingu, wakati ule Kingu kacheza jezi namba 6, Mwaipola.
Mwaipola?
Mwaipola.
Mwaipola alipiga back pass.
Mwaipola ana mali. Mwaipola ukiangalia wakati yupo na mali alimsubiri opponent ili ampige chenga. Chenga ambayo baadaye ikaonekana kwa kimempalia.
Ilimzidi. Yeah.
Simba anawini ile mali, wanataka kuwini ile mali. Mwaipola sasa anapiga back pass. Sasa kwenye ile back pass ukijaribu kuiangalia alidanganya vitu karibu wachezaji watatu. Maana kuna wachezaji wenzia ambao walikuwa ni wa mwisho, walikuwa wawili, hawakujua ile pasi ni ya kwao. Na katika mlengo ile pasi ilivyopigwa ilionekana inaenda,
Alipiga katikati.
Alipiga katikati ile pass.
Alipiga katikati.
alipiga katikati, ikaonekana kama Beno ndo muhusika. Lakini umbali wa kutoka yeye alipo Mwaipola mpaka kwa Beno alikuwa ni mbali. Sasa umeipiga katikati. So alichokifanya ni kuongeza tu speed, kaenda kuwini ile mali. Na hata anafanyiwa teko, tayari yeye alikuwa na advantage ya kushinda nini ule mpira. Sasa upo katika daraja la ligi kuu, huwezi kupiga pasi ya namna vile. Huwezi kufanya ile mistake. Na isitoshe Mwaipola before hajapiga back pass, mbele kulikuwa kuna mchezaji mwenzake ambaye alikuwa anaweza kumpasia au kupiga mbele kwamba acha tucheze mbele. Hilo ni tukio la kwanza ambalo lilifanyika. Unampa credit Soa na Simba kwa kuweza kutumia madhaifu ambayo yalitokea. Goli la pili, Mbeya City wanamiliki tena ile mali. Imepigwa katikati ya uwanja. Inapigwa tena back pass ambayo ilienda kwa nani? Kwa Pila.
Mukwala.
No, Pila huyo mchezaji wa Mbeya City. Pila kapata ile mali, alichokifanya of course kwa ligi kuu utakiwa kufanya kitu kama kile. Moja, kulikuwa kuna option of course.
Ile silipigwa back pass ndo.
Pila sasa before hajapiga back pass, No.
Alipiga Mwaipola tena?
Ile alikuwa ni Pila, jezi namba 4.
Pila, okay.
Pila kapewa mali na mchezaji mwenzake kutoka eneo la kiungo, ambayo option kwa kuwa kwamba kuna pressure ya opponents, ulikuwa una uwezo kutoa, tujipange upya.
Na mbele yake kulikuwa kuna mtu.
Sasa kilichofanyika, of course kulikuwa kuna mtu.
Mbele ya Pila kulikuwa kuna mtu.
Kilichofanyika hapo kwenye mtu si ndio yupo Steven Mukwala.
Mukwala.
Sasa pale kwa Mukwala ukisema kwamba umpe teammate mwenzio kwenda kushambulia, ya sahihi, kulikuwa kuna mtu ambapo alikuwa anaweza kutoa pasi.
Yaani nasema kwenye upande ambao alikuwa anaenda kushambulia, ambao angeweza kwenda kushambulia, mbele yake kulikuwa kuna mtu. Yeah. Alikuwa anaweza kutoa pass na timu ika move forward.
Angalia positioning ambayo tunaizungumzia. Upo karibu na katikati ya uwanja kwenye ule mstari, upo kwenye bench hapa. Pasi unataka kupiga, unataka kumpigie golikipa Beno Kakolanya.
Beno, mbali kule.
Na ukiangalia zaidi ya 50, ukimwangalia Steven Mukwala, kama Pila angekuwa ni teammate, manake Mukwala alikuwa offside.
Hiyo ni mita zaidi ya 50 hapa naongelea.
Yes.
Kama ulilifuatilia vizuri.
Oh yeah, kabisa.
Sasa Pila anataka kupiga ule mpira kwenda kwa nani? Kwa Beno Kakolanya. Wakati opponent anaonekana na advantage. Na ukimwangalia vizuri huyu Steven Mukwala alijua kabisa huyu anapiga pasi nyuma na alianza kujiandaa kwa ajili ya speed. Kwamba mimi inabidi ni mtime Beno. Na ndio maana hata ile mpira ulivyopigwa haukuwa timilifu. Mukwala kawini mali,
Hata Beno mwenyewe alikuwa
Ule
kampiga chenga.
anticipate
mpira kwenye
Kwanza
ile pass.
box, kwenye box uliingia?
Beno mwenyewe ukiangalia reaction haukuingia, ulikuwa
Na hukufika kwenye box,
Haukuingia
karibu,
haukufika kwenye.
kwenye box
ulikuwa karibu he. Na ukimwangalia Beno mwenyewe alistuka, kumbe mpira ni wa kwangu, ndo anaenda sasa. Sasa Steven Mukwala anawini, of course anajaribu kwenda upande wa kulia na anapiga vipas. Mtu ambaye anafanyiwa sabu
Kosa kama lile aliwahi kulifanya Chasambi.
Yeah.
Chasambi alilifanya mechi ya
Mechi ya
Kwenye mechi ya Fountain.
Fountain msimu uliopita.
Fountain, yeah.
Ukimwangalia sasa mtu aliyofanyiwa sabu dakika chache zilizopita na kuingia, tumzungumzia nani? Bajabi.
Majabu.
Na ilikuwa ni record ile pia, lazima tuiweke sawa.
Yes, yeah.
Nimefuatilia katika history background ya soka la Tanzania. Haijatokea mchezaji akaingia first debut, first touch na goli kwa wakati mmoja.
Mechi yake ya kwanza. Goli.
Hii nazungumzia kwa soka la Tanzania.
Tanzania.
Ni credit moja kwa moja of course kwa nani?
Kwa mchezaji.
Kwa Mohamed Bajaber alichokifanya. Kwa ukiangalia mistake ambazo alizifanya Mbeya City mbili ndizo ambazo zimeleta question mark.
Sasa Brainy, wewe kama unalaumu hivyo, mistake kama hizi kwenye ligi kuu ni mara ya kwanza timu kufanya, kwa sababu jana tulikuwa tunazungumza, mnakumbuka mchezo wa Yanga na Fountain, tulikuwa tunazungumza kwenye zile game mbili zote, namna ambavyo zilikuwa na makosa ya mtindo huu.
Yes. Ya Fountain Gate.
Sio kwamba ubora wa timu kama Simba, Yanga, si ndio, ambao mara nyingi wanavyocheza kwenye mazingira haya huwa tunaona kama opponent wanapeana, si ndio? Lakini mara kadhaa imekuwa ni kwamba makosa ambao wanayafanya wapinzani wamekuwa na uwezo wa kuyatumia, kwa sababu kama ukiangalia bao la pili la Simba, lazima tumpongeza Jonathan Sowah, kwa sababu before ile pasi haijapigwa Simba walikuwa wameshairudisha timu kwenye hafu yao, kwamba Mbeya City sana miliki, na Mbeya City walikuwa kashaitoa timu, hata wale mabeki walikuwa washatawanyika.
Wakunufaika. Of course. Nyuma. Ehe.
Kuna mmoja yuko katikati nusu, Mwaipola yuko upande wa kulia, si ndio?
Pembeni kulia.
Kwamba hii timu inatoka. Wakafanya mistake. Soa akaitumia ile nafasi. Ukiangalia bao la tatu ni the same kama ambavyo nagusa, ni kesi ile ile.
Kesi ile ile. Wameenda highline kabisa.
Eneo ambalo kama amesimama Mukwala alikuwa anajua ikitokea mpira umerudi kwa golikipa, mimi na uwezo wa kwenda, si ndio?
Wa kwenda.
Ikitokea Mbeya City wanaondoka, mimi ndio kwenye position yangu kama mshambuliaji, kwamba ni mtu wa mwisho, wanaweza kutumia. Kwa hiyo kuna eneo ambalo wamefanya mistake, lakini angalia effort aliyoifanya Mukwala kukimbia mpaka kwenda kuucheza ule mpira kule, anakuja kupiga mpira ndani, linafungua goli.
Na ndio maana Kasuga kuna
Sio kwamba ni standard tu ya wachezaji wa Mbeya City au ni makosa ambayo hawajawahi kuyafanya.
Kasuga yani Kasuga, unajua kwenye hivyo vitu kuna vitu vichache ambavyo tunaweza tukuviongezea ukitoa hayo matukio. Moja, hata usahihi wa pasi Kasuga, pasi tatu unashindwa kupiga. Nenda kaangalia kuna tukio lilitokea.
Tumemwona Ekua jana mapema tu.
Angalia kuna tukio limetokea pia kwa nani, kwa Vitalis Mayanga.
Ekua jana mapema anashindwa kupiga pasi
Tukio la Vitalis Mayanga.
la Kiwiko.
Umepewa mali, unamsubiri opponent asogee. Opponent anakuja, unamwangalia kwenye side mirror, oh kafika, unajiandaa. Dakika 22, imagine dakika 22 unatafuta matokeo, unacheza na Simba Sports Club. Unatarajia nini? Na ni mchezaji ambaye kwa msimu huu ana magoli almost mawili, ana assist mbili ndani ya kikosi cha Mbeya City. Na ana mchango mkubwa sana. That means kwamba timu asilimia kubwa zaidi kwenye forward line inawatarajia ama inawategemea wachezaji kama kina Vitalis Mayanga wanafanya mistake dakika 22.
Ya kwa experience na kila kitu.
Na ndio maana hata ukienda kwenye interview kocha analaumu issue nzima ya red card, lakini mimi naweza nikaondoka kwenye red card. Msimu hii red card sometimes of course kwa modern football sioni kama kuna wakati mwingine unaweza tukaiweka red card ikani sababu ya msimu. United News ikapigwa hapa na Everton.
Inategemea.
Umenielewa?
Inategemea hiyo red card umepewa unacheza na nani na una wachezaji gani?
Yes, ndio maana nasemaje ukitulia.
Timu yako ikoje?
Ndio maana nasema Mbeya City jana usahihi wa pasi ilikuwa ni shida.
Nikuulize swali Brain.
Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba level ambayo yuko Mbeya City hakustahili kufungwa kwenye mtindo ule na Simba.
Kupoteza sina shida, lakini katika matukio ambayo amefanya yeye apoteze yananipa maswali mengi.
Ndio una imani naye.
Yaani sio daraja la ligi kuu.
Na kingine
Aina ya maswali gani ambayo unahisi kuna michezo au unahisi ni nini?
Mambo mengine siwezi kuzungumzia kwamba maybe kuna michezo wala. Maana recent of course unaweza ukaangalia recent performance ya Mbeya City, yes, haja katika hali nzuri.
Kuna michezo.
Maana amemfunga Fountain ambaye alikuwa na sababu nyingi mwanzoni, kaja akamfunga nani KMC ambaye kwenye msimamo wa
MC.
Tunajua balaa lake.
ligi anaongoza msimamo kutoka mwisho. Game ambazo aliongoza kwa JKT 2-2, ukienda kuna mechi ya Prisons of course kapoteza, lakini ukiangalia hizo game ambazo kapoteza sio katika coincidence za namna hii.
Na kingine hapo juu kwenye ambacho nakisema Brain, inawezekana mtu akatafsiri vibaya kwamba labda mtu tunabeza labda ushindi wa Simba kwamba labda hakustahili kushinda. No, haipo kwenye mtindo huo. Kwa mtu ambaye anawafahamu wale wachezaji, ujue uzuri wale wachezaji wengi wa Mbeya City wanafahamika, sio wageni. Na kwa ambaye amewatazama tangu msimu huu umeanza, kuna makosa akitokea akifanya mtu fulani, unajua ule ndio uwezo wake. Lakini kuna kosa akifanya mtu mwingine, lazima ujiulize kulikoni. Yaani kwa mtu kama labda Kingu sio mtu wa kuwa na first touch mbovu kiasi kwamba huyu hata kupiga pasi moja ashindwe. Haiwezekani. Yaani mtu kama Vitalis Mayanga kwa uzoefu wake, tukio kama lile na eneo ambalo alikuwepo na yeye ndo mchezaji tegemeo kwenye timu kwenye eneo la ushambuliaji hivi sasa kwa mujibu wa namba, kufanya kitu kama kile lazima ujiulize kulikoni hapa. Kwa sababu ni mchezaji bado ni mgeni, ndio kwa mara ya kwanza yupo ligi kuu, unaweza kufikiria labda ni ugeni wa ligi, labda hajui, lakini ni mzoefu na anajua timu inamtegemea na anajua bado mechi ni mapema kabla dakika 22 na bado muda ule mechi bado haikuwa upande wao.
Kwa idadi ya watu uwanjani ilikuwa bado ina faida kwa upande wao. Kwa kuna matukio ukiyajumlisha yote, sio ligi kuu, sio uwezo wao ambao mimi naufahamu.
Sio level ya ligi kuu.
Huyu kuna kitu anashindwa kuelewa.
Mandala mwenye timu yako, ushindi wako watu wanauchambua. Opponent alikuwa hovyo.
Kwa uzito wa Simba ndio maana Mbeya City imeshtuka. Umenielewa bwana? Inategemea unacheza na timu aina gani. Unajua hizi timu zina level. Angalia Mbeya City na Yanga kipindi wamecheza, walijua wanacheza timu aina gani, walikuwa na confidence kubwa. Lakini walivyokutana na Simba kwa uzito, narudia kwa uzito wa Simba, hauwezi kuwalaumu Mbeya City kutokana na uzito wa wachezaji. Ukiwaona kuna Soa ndani mle, ukimwangalia kuna Morris Ibrahim mwenye uwezo mkubwa, umeelewa, kuna Mpanzu. Kwa hiyo unaweza ukalaumu wachezaji, kumbe inategemea kwa uzito wa timu wanaocheza nayo.
Ni mchezo wa ligi kuu mwingine ambao mnashinda comfortable kabisa kama ambavyo ulikuwa umeanza kugusa mwanzo. Licha ya makando kando yote haya ambayo yanaikuta Simba, lakini huko kwenye ligi kuu inaonekana kama maisha mnayo, mnapata ushindi, mnafunga mabao. Hii mnaamini
Ibra, kauli yangu mimi kila siku nasema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba ina wachezaji wabovu. Katika ligi kuu Tanzania, Simba ndio timu yenye wachezaji bora kuliko timu yoyote.
Sasa ushindi wenyewe ndio huu. Blenye anachambua kwa hasira hapa.
Nisikilize, Ibra ungenisikiliza kidogo nielewe. Simba ni timu yenye wachezaji bora kuliko timu yoyote. Kuna mambo tu yanatokea ndio kusababisha sisi timu yetu kupata matokeo haya. Nimetoa tu mfano kwamba kocha aliondoka, mimi nilimlaumu pia ana sababu zangu za msingi. Nani hasa huyo meneja namlaumu na sababu zangu za msingi. Haiwezekani umweke namba 6 ambaye kaipeleka Simba finali msimu uliopita umweke benchi. Haiwezekani umweke namba 10 ambaye kaipeleka Simba finali shirikisho afu umweke benchi. Unaona kabisa udhaifu wa kikosi chetu. Mwangalie Matola jana. Kaanza namba 6 kagoma, unamuona kule juu anacheza wa, umeona kikosi cha Simba unakiona. Ndio mimi mazungumzo yangu kila siku kwamba kocha fanya kila kitu alafu timu ifungwe, hatukulaumu, tutalaumu wachezaji. Haiwezekani timu inafungwa wachezaji muhimu naweka benchi, lazima tukulaumu. Tumeenda kucheza ugenini juzi tumefungwa, X Factor upo benchi, Morris Ibrahim. X Factor wetu. Unacheka. Hasa ndio X Factor yetu upo benchi. Ndio mchezaji mwenye tempo kubwa, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye ability ya sasa hivi ndani ya kikosi cha Simba. Unamweka benchi. Eti kisa tulikusema haujacheza namba 9 hapa. Sawa, hujacheza namba 9, umetokea namba 9. Yaani mrahisishaji upo benchi.
Mechi yenu mnaridhishwa na ambacho mnakiona kwenye ligi kuu na mlichokiona jana? Mechi dhidi ya Azam FC ni mechi ambayo inaweza ikawapa picha kubwa na imani yenu mbele ya Matola, na hata ikitokea mkasema tunamtaka Matola mkawa mna sababu.
Kwanza kuna kitu nataka nikuweke sawa Ibra. Kocha mifumo, na ukiwa na wachezaji bora, kocha akiwa na mifumo mizuri, hata je timu gani? Huyu Matola jinsi unavyomuona, kwa wachezaji bora Simba na mifumo yake, mimi naamini. Mimi naamini sio Azam timu yote tukicheza naye. Narudia tena, kocha ni mifumo. Kama una wachezaji bora, kocha akiwa na mifumo mizuri, tunapongelea si mifumo ndo kama hii, ujue mchezaji mchezeshe kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa nafasi yake, ufanye hesabu kwa muda gani. Huyo Mojabi unamuongelea, sisi jana mashabiki tuliimba sana jana, tunamtaka, tunamtaka, akatuwekea Matola, haya muone ndugu yenu hapo. Anacheza mpira mzuri, tunafurahi.
Kwa hiyo Azam mnawatumia ujumbe gani?
Azam sisi wajiandae tu, sio ujumbe gani? Wanaenda kukutana na timu yenye hatari kubwa, sio wajiandae.
Bwana huyo ni Mandala akizungumza kuhusiana na Azam. Na bwana, nimeona mashabiki wa Azam wamesema kuanzia leo marufuku kuonekana mtu kavaa jezi ya Azam uwanjani. Hakuna kwenda uwanjani. Nasikia wamepigwa. Uongozi wanasema ndio tabia yetu, kila siku tunapigwa na viongozi hawasemi chochote. Wanapigwa na nani? Kwa andiko nililoliona. Stewards wa timu